Mwandishi anasema kwamba how police foiled city terror plot. Hicho ndicho kichwa ambacho mwandishi amelipa gazeti hili la Daily Nation kwamba how police foiled city terror plot. Pale juu anasema mwandishi kwamba uneasy calm, the last deadly attack was the 2019 Dusit D2 raid. Mtazamaji, huyo ni mwandishi anazungumzia kuhusiana na lile au ule uvamizi uliotokea mwaka 2016, kunradhi 19, katika hoteli maarufu ya Dusit D2, ambapo ameweza kushirikisha na ile tukio ambalo lilikuwa limepangwa kufanyika ndani ya msimu huu wa Ramadhani pamoja na Kwaresma. Pale chini mwandishi anaendelea kuandika akisema kwamba on the eve of the rare coincidental start of Ramadan and Lent, security agents stormed a hideout in Kajiado County and seized 13 men. The operation on Tuesday night followed days of painstaking surveillance on the suspects who were plotting a terrorist attack. Mtazamaji wa ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti la Daily Nation. Pale baadhi ya silaha ambazo ziliweza kupatikana eneo hilo la Kajiado, ambapo inadaiwa kwamba watu hao 13 walikuwa wakisafiri kutoka katika kaunti ya Kajiado kuingia jijini Nairobi ili kutekeleza zoezi hilo la uvamizi au tukio hilo la uvamizi. Ni kwamba walikuwa na bunduki aina ya AK47 zikiwa ni bunduki 5, kisha wakawa na bastola moja aina ya Makarov ambayo ilikuwa na risasi 24. Pia vile vile kuna zile ambazo ni maganda ya risasi ambayo yalikuwa ndani na zaidi ya risasi 600, huku wakiwa na pia vile vile gurunedi ambazo zilikuwa ni 6. Kwa hivyo mtazamaji, ni taarifa ambazo zinazidi kutishia hali ya usalama wa taifa la Kenya, ambapo huyu anayesimamia kitengo cha ujasusi nchini NIS Nurdin Haji aliweza kuelezea taarifa hiyo kwamba waliweza kuwanasa washukiwa hao 13 waliokuwa wameandaa kufanikisha tukio hilo la ugaidi katika jiji la Nairobi. Pale mtazamaji, inaarifiwa kwamba ndani ya hawa 13 kulikuwepo na Wakenya 10, Waganda wawili pamoja na Mtanzania mmoja ndio walikuwa wamepanga kufanikisha zoezi hilo la uvamizi katika jiji la Nairobi. Kwa hivyo taarifa hiyo utaipata ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti la Daily Nation, huku mwandishi akisema kwamba mara ya mwisho tukio la kigaidi kutokea nchini ni mwaka 2019 katika hoteli ya Dusit D2, ambapo kulikuwepo na vamizi kutoka katika kundi haramu la Al-Shabaab. Kwa hivyo taarifa ipo katika ukurasa wa gazeti la Daily Nation. Taarifa nyingine katika ukurasa huu wa gazeti la Daily Nation ni kwamba why a Nairobi governor is unable to govern in peace. Hicho ni kichwa kingine ambacho kipo katika ukurasa wa gazeti la Daily Nation kwamba why a Nairobi governor is unable to govern in peace. Pale chini mwandishi anaelezea kuwa Nairobi stands out as the only county to have had 5 governors since the advent of devolution in 2013. The incumbent Johnson Sakaja joins his predecessors in seeking State House help to run the city. Wa ukurasa wa 10 wa gazeti la Daily Nation ambao unazungumzia kuhusiana na jiji la Nairobi ambalo limeweza kuwa na magavana wengi zaidi ambao wameweza kukalia ofisi hiyo ya ugavana katika kaunti ya Nairobi, pale ambapo wengi wamekuwa wakiondolewa madarakani kabla ya kuhitimisha awamu zao za uongozi. Kwa hivyo ukurasa wa 10 wa gazeti la Daily Nation unazungumzia kuhusiana na masuala hayo ya kaunti ya Nairobi. Kumbuka kulikuwepo na tetesi kwamba kuna baadhi ya wawakilishi wadi walikuwa pia wamepanga mswada maalum wa kutaka kumuondoa mamlakani gavana wa sasa Johnson Sakaja. Kwa hivyo ni taarifa ambazo mwandishi anaelezea kwamba ni kaunti ambayo imeweza kushuhudia magavana wengi tangu kuwepo kwa ugatuzi mwaka 2013. Kwa hivyo taarifa hiyo utaipata katika ukurasa huu wa gazeti la Daily Nation asubuhi ya leo. Mtazamaji, zote ndio baadhi ya taarifa Ambazo waandishi pamoja na wahariri wa gazeti hili la Daily Nation wameziangazia Ijumaa ya leo.